Shabiki wa Yanga.
Yaani nakumbuka kuna kauli moja Manara ashai kuongea kipindi yuko Simba.
Ah.
Alisema Simba ni lidude fulani likubwa.
Mm.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni kweli ni lidude fulani lenyewe ni kubwa sana.
Eh.
Yanga ya sasa hivi haieleweki. Yanga haitabiriki. Yanga ni moto kiukweli. Naweza nikaongea zaidi, lakini kwamba naweza nikasema kwamba Yanga iko bora.
Mm.
Tumepitia magumu mengi sana huko nyuma mpaka kufika sasa hivi Yanga tumejipata.
Watani wenu nyie mnawazungumzaje?
Watani kwa nafasi yao naweza nikasema kwamba hichi ni kipindi cha mpito. Wao kama kimpira sasa hiyo.
Aha. Kimpira sasa.
Hapo mnaongea fakti za mpira.
Ehe.
Hichi ni kipindi cha mpito kwa sababu hata Yanga huko nyuma ashaye kupitia magumu kama haya.
Mm.
Ashakutana na mambo mengi mpaka mashabiki tukatunga mpaka kauli kwamba acha ituue.
Mm.
Tulipenda wenyewe acha ituue. Kwa hiyo hichi hapa mara nyingi inakuwa ni obvious ni kipindi cha mpito tu kuelekea safina ya mwisho mwema.
Mm.
Kwa hiyo hapa hata wadau wa Simba yani wasiwe hata na pressure, wasikate tamaa.
Mm.
Simba wamechagua wao wenyewe, wanataka wao wenyewe. Kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba wasikate tamaa. Ipo siku Simba atakuwa bora, Yanga atakuwa ameshuka chini.
Naam, wakati nyie mpo katika kipindi cha mpito, lakini hamkuwahi kufungwa na Simba nje ndani.
Yeah. Ndio maana nakwambia Yanga ni lidude likubwa kaka, kama nielewa vizuri. Yanga ni lidude likubwa kwamba anaendelea kuweka rekodi ambazo hazijawahi pengine kuwekwa kwenye kipindi cha huko nyuma. Yanga anaweka rekodi ambazo ni mpya kila siku. Yanga ashawahi kumfunga Simba zaidi ya mara tano sikosei, kama mara tano mfululizo always, mara tano.
Mhm.
Amefunga kwa mechi, yani kwa game zote tano. Kwa hiyo sasa hivi kama akipiga hii hapa round ya nne, akishinda mara ubingwa mara ya nne, inakuwa ni round ya sita kuelekea kwamba kumpiga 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 kumpiga. Kwa hiyo hii hapa sio la kushangaa. Hata watu wa Simba mimi nilikuwa naongea nao huko kijiwe kwamba ni wasistuke, hizi hapa ni hali tu za mpito kuelekea nchi ya ahadi.
Mm, mm. Mm.